Ulishai kuona beef ama mizozano, mivurugano, kupishana kwa kauli kwa wasanii tu, tena kimuziki, ikawa kwenye status ya juu zaidi, na hii ni kutokana na rais wa taifa fulani kubwa kuingilia kati mzozano huo. Sasa hii imemtokea Taylor Swift, msanii huyu wa kike na mwimbaji pia mwandishi wa nyimbo mbalimbali za mastaa kubwa kwa nchini Marekani, ambaye pia ni mkali wa rock aitwaye Damon Albarn. Damon Albarn last week over the weekend alifanyiwa interview na Los Angeles Times huko nchini Marekani na kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na muziki, ambapo alisema kwa sasa muziki wenyewe sio mzuri, licha kwamba kinachozingatiwa kwa sasa ni vionjo pamoja na trend ya muziki. Hapa akawa anatolea ufafanuzi yani muziki ambavyo upo kwa sasa kidunia, na katika maongezi ya interview akawa anazungumzia upande wa uandishi na ukubwa wa wasanii wenyewe kwa kuhusika moja kwa moja kwenye kazi zao kama waandishi wa ngoma. Na mtu aliyekuwa akimhoji msanii huyu akasema kwamba mfano wa watu ambao wamekuwa ni wazuri sana upande wa uandishi wa nyimbo zao ni pamoja na Taylor Swift, ambapo huyu jamaa akarespond sasa bwana Damon Albarn na kusema kwamba Taylor Swift huwa haandiki nyimbo zake, bali yeye huwa ni co-writer, ni mtu wa pili mara baada ya mtu wa kwanza ambaye huhusika moja kwa moja kwenye nyimbo za msanii huyu. Na kama unavyofahamu, Taylor Swift ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wameweza kuweka rekodi kubwa sana, wana nguvu kubwa sana upande wa maduka ya kimauzo kwa kukimbiza upande wa views na streams, na huyu pia ni miongoni mwa wale wasanii wa kike wachache ambao wana rekodi zao. Na katika maelezo Albarn kwenye hii interview akasema kwamba anafahamu co-writer hawana kazi kubwa sana kama ilivyokuwa songwriter, ni mtu wa kwanza ambaye anahusika kuiframe kazi husika upande wa uandishi. Na mara baada ya interview hii kuweza kusambaa, sasa zikaanza kutafutwa kazi za msanii mwenyewe Taylor Swift na kukutwa almost album zote na kazi zote amekuwa akijipa credit kama mtu ambaye amekuwa akihusika upande wa uandishi, na hili kuwafanya watu wengi kuweza kushangazwa. Na kutokana na reaction ya watu mbalimbali kwa kubwa, Taylor Swift akaona asikae kimya, akaamua kuzungumza via Twitter kwa kutweet hivi. Kwanza akamtag bwana Damon Albarn na kusema kwamba nilikuwa sifahamu, licha kwamba mimi ni fan mkubwa sana muziki wako, lakini kwa hili ambalo umelifanya unatakiwa tu ufahamu kwamba mimi wanaandika kazi zangu zote mimi mwenyewe kama mwandishi, na kile ambacho umekifanya kwenye interview kunizungumzia mimi kwamba anaandikiwa kazi ni uongo, umenichafua. Najua unaweza usiwe mpenzi wa muziki wangu, lakini unatakiwa kufahamu tu nimekuwa nikiweka nguvu kubwa sana, na ndio maana nina mamlaka ya kujipa credit kama mwandishi. Kwenye tweet ya pili akasema kwamba ameamua kutweet, yani kumchana bwana Damon Albarn kwa akili zake timamu, na hakuna mtu yoyote ambaye amempush, na hii ni kutokana tu na kile ambacho alikisema. Sasa haya yalikuwa ni majibizano ya Taylor Swift kwenda kwa bwana Damon Albarn, ambaye mara baada ya his tweet baadaye alikuja kumwomba radhi kutokana kwamba yeye alisema kwenye hiyo interview ni kama wamevikata baadhi ya vipande kutengeneza tension, lakini alikuwa akimzungumzia in a positive way. Sasa kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo ni kutokana na rais wa Chile aitwaye Gabriel Boric Font kurespond via Twitter kwenye moja ya tweet ya Taylor Swift akitolea maelezo, na yeye kusema kwamba kwa hapa Chile una idadi kubwa sana watu ambao wanakusupport kupitia kazi zako za kimuziki na wanafahamu umekuwa ukihusika kama mwandishi kutoka moyoni. Haupaswi kuchukizwa na watu ambao wanajaribu kukutukana na kulitumia jina lako vibaya kwa ajili ya kutengeneza tension. Haya ni maneno ya rais wa Chile kwenye Twitter kurespond kwa kile ambacho Taylor Swift ameonyesha kuchukizwa na Damon Albarn kumchafua kwamba kazi zake zote za kimuziki amekuwa akiandikiwa, licha kwamba kujiweka kama yeye ndio mtu ambaye amekuwa akihusika kama mwandishi na kutokutoa credit kwa watu wengine. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.